Kwenye busati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Kama kawaida, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Kuna baadhi ya watu hapa kwenye mtandao wa Instagram, Mwaniki Magi anasema hiyo ishara ni kuwa mtu amekung'ong'a. MJ Said anasema amekuzomea. Victoria Njoroge anasema amekosa adabu. Kwenye mtandao wa Twitter, Pauline Shegu anasema kung'ong'a. Karaoke John anasema kukusimanga. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Mtu akikufanyia utasema amekufanyia nini katika lugha ya Kiswahili?
Si amenifanyia masogodhanio.
Hiyo ni kumaanisha? Hiyo ni kukudharau ama kuonesha kitu kama matusi.
Yaani amekung'ong'a.
Hiyo ni kumchekejeli madhe.
Anakung'ong'onea.
Ile ya ng'oo.
Anakukomba. Kukombana.
Amekuzoma.
Ni madharau.
Amekudharau yeye mwenyewe.
Anakung'ong'olea.
Kama kakudi yake yani. Amekuitikia.
Kwa Kimasai ni aitingiringirian.
Unamwachilia aende na sambi yake.
Roba anasema akiwa mtoto akifanyiwa hivyo alikuwa analia. Labda tuanze na Bakari ama Munene yoyote yule, kung'ong'a ama kufanya hivyo ni kufanyaje?
Kumfanyia mtu hivi sio? Lakini huwa anamuonyesha alama ya meno. Hii kwa kweli ni kumfanyia mtu dharau kwa kumwonyesha ishara, na hususan wakati hakuoni, kama vile kumramba kisogo. Yaani unajaribu kumsema mtu kwa mbali ili asikuone, lakini unamfanyia dharau au unamsengenya.
Naam, Munene.
Na nimependa kuna jamaa amesema kukomba, kwa sababu kwenye lugha zetu za Kibantu kama kwa Kikuyu ni kukomba, na sitamtaja nani alifanya, pia mtu amemfanyia mtu, na huko kukomba ni pia kuna maanisha kama wakati unataka hela kwa mtu, kama nataka mkopo kwa Bakari, kwa Kikuyu wanasema gobera, kwa hivyo ni kukomba pia. Kwa hivyo na naona jamaa amepata pale kwenye street, fanya kazi nzuri.
Naam, na kuna mwingine ambaye amesema kusimanga.
Kumsimanga mtu ni kumdai mtu au kumwonyesha dharau kwa namna fulani, kwamba ulikuwa unamsaidia lakini sasa unamkumbusha kwamba juzi juzi tu bwana, usiniringie, mimi nilikuwa nakupatia wewe shilingi 20, kwa hivyo inabidi uwe mpole sasa hivi. Usiniringie na gari lako kubwa, manake mwaka jana mimi nilikupa lift na kigari changu kidogo. Kwa hivyo usinikumbushe kumbushe kwa fadhila ulizonifanyia hapo nyuma.
Naam, Munene, una mfano mwingine?
Wakenya mara nyingi wana mazoea mabaya. Watu kama walikuwa wamependana, kila wakati picha, sema wewe angalia kipusa changu, wewe ameumbwa vizuri. Mkiachana ambaye wacha tuone sasa mtakuwa mnapigia picha wapi? Ama umepoteza kazi, ulikuwa unakula sijui wapi kuku nyama, wacha tuone hizo kuku na hizo holiday zao za kujivinjari zitatoka wapi sasa, sio mtu wa kazi. Wacha. Kwa hivyo wewe unafurahia kwa shida za mwenzako, na hata ni kama wewe mwenyewe unaona kama umekuwa bora zaidi.
Naam, Munene, nikibakia na wewe, kijogoo. Mtu akisema huyu mtu ni kijogoo anamaanisha nini?
Sijui kwa nini mmenipa mimi hiyo kazi lakini kijogoo ni mtu hodari, lakini pia ni jina ambalo mara nyingi huwa linapewa mtu ambaye ana sifa ya kupenda wanawake sana. Na kwa kweli yeye anaambiwa rinda halipiti. Ukicheza tu basi anamalizana nawe. Kwa hivyo ni shujaa ama ni hodari, lakini pia ni mtu ambaye kwa kweli rinda halipishi kama wanavyosema mtaani.
Aha. Bakari, pia kuna hili neno kipusa. Lina maana mawili.
Ni sifa.
Lina maana mbili, kunradhi.
Naam. Kipusa ni mtu ama msichana mwenye sura nzuri, mrembo sana. Ni sifa anazopewa mwanamke ambaye ni msichana na ni mrembo mno. Na hali kadhalika ni pembe ya kifaru ama pembe ndogo ile ya mbele ile ya kifaru ndiyo kipusa.
Aha. Na kuna hili swali ambalo liliulizwa na Philip Kitili kupitia mtandao wa Instagram. Alisema ni waulize psychopath. Psychopath anaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa kweli mimi nitakupa hoja mbili. Kwa Kiingereza kuna maneno mawili, kuna sociopath na psychopath. Na kwa wale ambao wamefanya mambo ya taaluma hiyo watakwambia hao watu ni watu ambao wameathirika akili, wana wazimu ama wehu kama ukipenda. Lakini mmoja huyo sociopath hajali.
Anavyofanya mambo yake yeye haogopi kupatikana na anavurugu na ni mwendawazimu kabisa. Lakini huyo psychopath mara nyingi ni mtu ambaye anapanga na kwa mipango yake mibaya, hata kama ni ya mauaji ama kutekeleza ubakaji ama mambo ambayo ni ya kihuni, ameshafanya pia mpango wa vile ambavyo atakapoepuka. Na ndio unapata mara nyingi ukienda mahakamani kama umefanya mauaji, wakati unaambiwa wewe unaenda kushtakiwa kwa first degree murder, ni kwa sababu hakimu ameangalia na akaona kwamba ulipanga, ukajua ulikuwa unafanya nini, na pia ukatafuta njia ya kuepuka kuwa mshukiwa katika kitendo ambacho ulikifanya.
Naam, Bakari.
Lakini pia niongeze kwamba kwa Kiswahili psychopath anaweza kuwa mwehu. Maanake kile kitendo cha kujifanya mwenda wazimu ndio kunaitwa kuwehuka kwa Kiswahili. Unapowehuka ina maana kwamba unafanya vitu ambavyo si vya desturi, sio vya kawaida sana katika macho ya mwanadamu.
Naam.
Na ukweli tu, labda kwa kuongezea kidogo, kumbuka kwamba huyo psychopath ni mtu ambaye wakati mwingine unapata ni padre ama ni mtu ambaye anaheshimika sana katika jamii, alafu kisha unakuja kupata yeye ndio amepachika watoto mimba mtaani ama ameua watu, ameficha chini ya nyumba yake kuna mili karibu 20. Yaani muonekano wake na ukweli wa maisha yake ni mambo tofauti. Huyo ndio psychopath, kwa sababu huwezi ukamdhania.
Na pia anaweza kuwa serial killer.
Aha. Bakari, tukimalizia.
Kweli kabisa.
Anaweza pia kuwa serial killer, mtu ambaye ana mipangilio maalum kwamba hiki kijiji lazima watu 10 wale kichwa nje. Kwa maana hiyo anapangilia mipango yake na jinsi ambavyo atakavyoikimbia serikali iwapo wataanza kumtafuta kulingana na matokeo ama vitendo vibaya alivyovifanya.
Naam, nataka tukomee hapo kwa sasa, lakini kuna huu wimbo wa Nadia Mukami, Fena Gitu na Khaligraph Jones unaitwa Tesa. Sasa kuna wanasema form leo ni kutesa. Nikitaka kusema hivyo kwa Kiswahili, lugha sanifu ya Kiswahili, nitasemaje?
Mpango wangu leo ni kwenda kujivinjari au kwenda kutesa kama alivyotumia lugha hiyo, lakini kwenda kujivinjari au kwenda matanuzi. Manake matanuzi kwa Kiswahili, kwa lugha ya mtaani ndio outing.
Aha. Aha. Haya.
Ama atakayevuka njia yangu ana bahati.
Haya, naomba tukomee hapo kwa sasa. Asanteni sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kwa kuwe mtazamaji kwa kushiriki na kwa kusikiza. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.